Sasa tutakuwa tunafanya nini? Tunachohitaji ni ufumbuzi juu ya hili. Lazima kieleweke, lazima kieleweke. Hata wafanyabiashara hatuelewi kwamba kuna moja mbili tatu, atupe taarifa. Maanake atafanya kitu ambacho kwamba kinyume cha utaratibu.
Hawa ni
Wakala wa mazao Holili. Mimi huwa napokea wakala kutoka shambani kule, analetea mzigo na uzia wa Kenya. Tangu juzi nilitoa gari 5 ni kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa gari jana zikutoka, alikuja askari mmoja akasema msitoe mazao, hamna ruhusa. Bila hata notice ya kwa press wananchi. Tulishangaa sana, tulilala jana hatuna. Wale wakala wangu walileta mpaka nipa kadi zao za nini, walipa benki namba zao za benki kwamba niwatumbukize, walikuwa wanadaiwa madeni kule benki tangu jana. Watumbukize kule kwa ajili ya marejesho. Sikuweza kufanya vile, maana utapigwa penalty. Alafu sasa tunashindwa kujua kwa sababu kama kizoezi kama hili mnatoa tangazo rasmi, watu wanajua, wanakuja wanakusanya watu nawaelezea. Nilikuwa nimekuja kienyeji, kweli nimetuathiri kiasi fulani. Mahindi ni mabichi yale, mengine yameshageuka rangi. Itakuwa jana mwagwe chini ile yapate jua, biashara iendelee. Kwa hiyo tunashauri serikali itujali sisi wakulima. Wakulima kwanza wamepata pembejeo kule, wamepata ruzuku, wamelima mazao yao yametoka vizuri, wakauza, wafanyabiashara wakaanza kununua mahindi ili wafanye biashara wapate riziki. Hasa wanafanya vile, ina maana inaumiza wananchi. Mama Samia anajali wananchi, ndio maana wanawapa pembejeo. Kwa hiyo ruzuku. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie wanapofanya maamuzi na watu wafanye wakutane na wale watu rasmi, waeleze wajue kitu gani kinaendelea kuliko kukaa kimya.
Kwanza kabisa soko hili hapa la Holili, uongozi wa viongozi haueleweki, kwa sababu biashara inaletwa hapa ni kwa ajili ya madalali wa hapa na wateja kutoka Kenya. Tatizo linapotokea, kwanza inabidi utaarifiwe. Haya mahindi tumeleta hapa, tunakimbizana na nini na biashara inapokuwepo. Hasara tuliyopata toka juzi, kushuka kwa bei ni kwamba mrundikano wa mahindi, gari zinapofika hapa inaonekana mahindi hayakuwa hayana biashara. Wakenya wamesimama na sisi tunasimama, bei zinashuka kutoka mahindi 1080 yameshuka mpaka 1020. Tayari ni hasara kwetu. Haya matarajio ya magari wanalalamika kwamba hizo gari hazishui mzigo. Kwa hofu ile ya hofu kwa watarajio wa magari, tuna hofu ya biashara, tupidi tushuke tuingie hasara. Tumeingia hasara kubwa sana biashara iliyofanyika hapa. Kwa hiyo uongozi uliokuwa hapa inatakiwa na uongozi wa custom wakae wajadiliane. Wanapotaka kufanya kusimamisha biashara za mazao, kwanza wajadiliane, wasisimamishe biashara zinapofika hapa. Kwanza watoe ripoti ndio wasimamishe magari, lakini kufanya kitu kiuni kiuni na wanampa uongozi mbaya mama. Inaonekana mama serikali mama sio nzuri, wakati mama serikali iko vizuri tu, wanamharibia kazi.
Mimi ni mfanyabiashara.
Nini ambacho kimetokea?
Kimetokea kwamba nimetoa mahindi huko, nimeleta hapa katika soko, na tulikuwa tunaleta mahindi tunauza, lakini safari hii tumeleta mahindi yakawa na jamu, tukaambiwa mahindi yameshazuiliwa yasipite. Kwa hiyo tukaleta mahindi hapa yakakaa hapa, kwa hiyo inatupa hasara kwa sababu mahindi mengine hayajakauka, ni mabichi. Kwa hiyo ina maana kwamba wanatutia hasara, serikali wanatutia hasara kwa sababu sisi tumeleta kwa ajili ya kupata kidogo kwa ajili ya watoto wetu, lakini ndio hiyo tumekuja hapa na hali ikawa hivyo. Kwa hiyo tuna hasara ya kutokuuza yale mahindi na hasara ya kwamba mahindi yale ni mabichi yanaharibika. Mimi naiambia serikali kwamba rais wetu mpendwa, mama yetu, kwamba atuangalie kwa swala hilo, kwa sababu sisi hakuna sehemu nyingine ambayo tulioitegemea ni hiyo ya mazao, na kama ni ya mazao basi ina maana kwamba sisi ndio mahali tunapopatia, hatuna sehemu nyingine. Kwa hiyo tunamwambia mama atuangalie kwa jicho lingine ili tuweze kuendelea na sisi kupata hela angalau za watoto za kuendeleza kuwasomesha watoto wetu na kupata hela ya kula katika maisha yetu.
Ramadhani Msabaha, mfanyabiashara soko la Holili. Kuna tukio limetokea la zuio la nafaka kuelekea Kenya, lakini kwa ufupi sana ni kwamba zuio ilikuwa tangu jana asubuhi, lakini kwa bahati nzuri kulingana na ufuatiliaji wangu pamoja na wafanyabiashara pamoja na wakulima, ufupi wake ni kwamba zuio ile limeondolewa, bidhaa ile inaenda Kenya kama kawaida, magari yako barabarani kwa ajili ya kuelekea, ziko taratibu tu zinazofanywa pale na clearance kwa ajili ya kuvuka kwenda nchi jirani. Ufupi wake ni kwamba bidhaa ile iliyokuwa imewekewa zuilio, zuilio limeondolewa. Sasa hivi hakuna shida, biashara zinafanyika kama kawaida. Yaani kulikuwa na zuio ambao kwamba ilisemekana kwamba kuna baadhi ya vibali ambavyo kwamba vimeisha, kwa hiyo wana taratibu zao, Wizara ya Chakula kupitia ofisi ya Waziri Mheshimiwa Bashi Kwa hiyo wameshamaliza jinsi walivyomaliza, na ndio maana wamefanya maamuzi kwamba nafaka ziendelee kwenda kwa muda wa wiki 2. Baada ya hapo kama kutakuwa na taarifa nyingine itatolewa. Hiyo ndio iliyopo, lakini kubwa zaidi walikuwa na taratibu zao za kiofisi ambazo nyinginezo hatuwezi kuzisema sana kwenye vyombo vya habari, wao ndio wanajua. Zuio hilo limeleta changamoto kubwa sana kwa sababu mahindi haya yalikuwa mengi sana katika soko letu hili la Holili. Wafanyabiashara walio wengi wana mikopo ya benki, wengine wameathirika juu ya zuio hilo kwa sababu walishindwa kufanya marejesho kwa wakati kwa baadhi ya maeneo kwa wafanyabiashara, kwa sababu mfanyabiashara mwingine ana mkopo ambao kwamba una marejesho ya kila siku, wengine wana marejesho ya wiki, wengine wana marejesho ya mwezi. Kwa hiyo imeleta athari kubwa sana hadi imefikia leo asubuhi baadhi yetu ama tulio wengi tukafanya maandamano mpaka ofisi ile ya TRA na hatimaye tukapata suluhisho.